Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumekutana hapa ili niweze kueleza taarifa kwa umma kuhusu kazi zilizofanywa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu katika kipindi cha mwaka mmoja tangu Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani. Nitaanza kuelezea utekelezaji wa programu ya kukuza ujuzi nchini. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kwa dhati kujenga uchumi wa viwanda, na ili kufanikisha adhima hiyo ni lazima tuwe na rasilimali watu yenye ujuzi na weledi ambayo ndiyo mtaji katika kufanya kazi kwenye viwanda. Kwa hiyo serikali imehakikisha kwamba inajenga ujuzi kwa Watanzania ili kuhakikisha wanashiriki kwa ufanisi zaidi. Imeendelea kujenga ujuzi kwa Watanzania ili kuhakikisha wanashiriki kwa ufanisi zaidi katika uzalishaji mali sambamba na kuongeza fursa za ajira, kwa sababu wizara hii ya kazi ina jukumu pia la kuongeza fursa za ajira. Kwa hiyo kadri tunavyotengeneza ujuzi, tunakuwa pia tunatengeneza uwezekano mkubwa kwa wale waliopata ujuzi unaohitajika katika soko la ajira kupata ajira au kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo serikali imeendelea kutekeleza programu ya kukuza ujuzi nchini kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuongeza wigo wa fursa za mafunzo kwa vijana kutoka vijana 10,113 kwa kipindi cha mwaka mmoja ukilinganisha na vijana 22,899 kwa kipindi cha mwaka wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ina maana kipindi kilichoishia mwezi Machi 2021 tulikuwa tumefundisha vijana 10,113, lakini kipindi cha kuanzia Machi 2021 mpaka Machi 2022 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kutoa mafunzo kwa vijana 22,899, na vile vile tumeongeza wigo wa kutoa mafunzo. Katika kipindi kilichopita kama hiki tulitoa mafunzo katika vituo 17 kwenye mikoa 13. Lakini ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kuongeza vituo vimefika 72 na tumefikia mikoa yote 26. Lakini jambo jingine ambalo tumefanya ni kuwezesha mafunzo ya uzoefu wa kazi, yani internship, kwa wahitimu 2215 wa elimu ya juu na elimu ya kati kupitia waajiri wa sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini vile vile tumeweza kutoa mafunzo ya kurasimisha ujuzi waliopata nje ya mfumo rasmi kwa Watanzania 2644, na kati ya Watanzania hao 2644, Watanzania 2537 wamefaulu na kupata vyeti vya VETA. Jambo jingine ambalo limefanyika katika kuhakikisha kwamba tunakuza ujuzi ni kuendelea na mafunzo ya ujuzi na stadi za kazi kwa njia ya wanagenzi kwa vijana 14,440. Na mfumo huu, ndugu zangu wanahabari, unakuwa unalenga katika kukuza ujuzi ambapo wanafunzi wanapata fursa ya kufanya mafunzo kwa kipindi cha miezi 6 katika vyuo vya ufundi stadi. Na katika kipindi hicho cha miezi 6 ya mfumo wa mafunzo unakuwa 60% ni mafunzo kwa vitendo na 40% ndiyo mafunzo kwa nadharia. Kwa hiyo hii katika kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kuwafikia vijana 14,440. Lakini ndugu zangu, tunafahamu kwamba kilimo kikisimamiwa vizuri kinawainua watu wengi. Katika kuhakikisha kwamba tunakuza ujuzi, eneo la kilimo hatujalisahau. Tumewezesha kujenga vitalu nyumba katika halmashauri 36 ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mikoa mitano ya Arusha, Dar es Salaam, Pwani, Tabora na Singida. Lakini sambamba na ujenzi wa vitalu nyumba, vile vile vijana 720 wamepatiwa mafunzo ya ufundi ya kujenga vitalu nyumba. Aidha, mafunzo ya namna ya kulima kwa kutumia vitalu nyumba yametolewa kwa Vijana 3600, na hapa inamaanisha kwamba kila wilaya, kila halmashauri imetoa vijana 100 ambao wamefundishwa namna ya kulima kwa kutumia vitalu nyumba. Kwa hiyo idadi hii ya vijana ambao wamefundishwa katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya jumla ya idadi ya vijana wote ambao wamekwisha pata mafunzo ya kulima kwa kutumia kitalu nyumba kufikia 12,850 katika halmashauri 117 za mikoa 17. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika kufanikisha kuhakikisha kwamba tunawezesha Watanzania kunufaika na fursa za ajira ndani na nje ya nchi yetu, serikali imewezesha wajasiriamali kushiriki katika maonyesho ya 21 ya wajasiriamali wadogo na wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mashindano haya huwa yanajulikana kwa jina maarufu kama Nguvu Kazi au Jua Kali. Kwa hiyo jumla ya washiriki katika mashindano hayo ambayo yalifanyika mwezi Disemba mwaka 2021 katika mkoa wa Mwanza, jumla ya washiriki walikuwa ni 1104 na kutoka katika nchi zote sita Jumuiya ya wanachama wa Afrika Mashariki, na Tanzania ilitoa washiriki 469. Na washiriki wa maonyesho hayo walipata fursa kwanza ya kutangaza bidhaa zao, kurasimisha shughuli zao, lakini kubadilishana pia uzoefu, kwa sababu kama nilivyosema, haya yalikuwa ni mashindano ambayo yanajumuisha nchi sita wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa pia ni fursa kwa wajasiriamali wetu kukuza ujuzi, kwa sababu waliweza kuona wajasiriamali wengine katika nchi Jumuiya za Afrika Mashariki wanaotengeneza bidhaa zinazofanana na za kwao, kuona utofauti na vile vile kuangalia kama kuna jambo ambalo wanaweza kuboresha kupitia uzoefu kutoka katika nchi wanachama wa Afrika Mashariki ambao walishiriki. Lakini pia ilikuwa ni fursa kwao kukuza masoko, kwa sababu kipindi cha maonyesho watu wengi walishiriki, lakini pia hata watu kutoka nje ya nchi ambao walishiriki, hawa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walioshiriki katika maonyesho hayo walikuwa pia wananunua bidhaa. Kwa hiyo ilikuwa ni njia pia ya kukuza masoko kwa bidhaa ambazo wajasiriamali wetu wanatengeneza. Lakini kubwa zaidi ambalo kuwepo kwa mashindano hayo yaliyowezeshwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuliwawezesha wajasiriamali wetu kurasimisha shughuli zao kwa kutangaza waliwezesha kurasimisha biashara zao kwa kukutana na taasisi ambazo zinahusika rasmi na masuala ya biashara, masuala ya ubora na biashara kwa ujumla, yani ili mpaka biashara ipate kibali cha kwenda sokoni. Taasisi kama BRELA, TBS, TMD, TRA, TanTrade na NSSF pia ilikuwepo kuwahamasisha wajasiriamali kuwekeza katika mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa sababu ni mojawapo ya jambo ambalo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza mifuko ya hifadhi ya jamii kujikita pia katika mfumo usio rasmi. Kwa hiyo utaona kwamba ushiriki huo wa maonyesho katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa hakika ulikuwa na tija kubwa. Ndugu waandishi wa habari, jambo jingine ambalo limefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni utafiti wa hali ya nguvu kazi hapa nchini. Na lengo la kufanya utafiti huo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaandaa sera na mikakati ya kukuza ajira. Kwa hiyo pamoja na kutekeleza programu zetu za kukuza fursa za ajira nchini, lakini pia tuliona ni vizuri tukawa na takwimu, tukawa na taarifa za hali halisi ya nguvu kazi ili mikakati yetu iendane na soko halisi la ajira. Kwa hiyo serikali ilifanya utafiti wa hali halisi ya nguvu kazi hapa nchini na matokeo ya utafiti yalitolewa mwezi Novemba 2021.
Mara ya mwisho utafiti wa aina hii wa kuangalia hali ya nguvu kazi ya taifa ulifanyika mwaka 1914. Kwa hiyo utaona kwamba ilikuwa imeshapita takribani miaka 7 tangu tulipofanya utafiti wa aina hiyo. Kwa hiyo lengo la utafiti kama nilivyoeleza ilikuwa ni kupata viashiria muhimu vya hali ya soko la ajira vitakavyotumika katika kuhuisha, kufuatilia na kutathmini sera na mikakati ya programu za soko la ajira hapa nchini. Na matokeo ya utafiti yalionyesha mambo yafuatayo. Kwanza, utafiti ulionyesha kwamba watu wenye uwezo wa kufanya kazi hapa nchini ni milioni 25.9, wakiwemo wanaume milioni 12.8 na wanawake milioni 13.1. Na kati ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi hao milioni 25.9, jumla ya watu milioni 23.6 wana ajira ambao ni sawa na asilimia 91, na watu milioni 2.3 ambao wana uwezo wa kufanya kazi hawana ajira, ambao kati yao wanaume ni 725,096 na wanawake ni milioni 1,596,792. Kwa hiyo tunaona kwamba wapo wanawake wengi zaidi ambao hawana ajira ukilinganisha na wanaume. Matokeo mengine yaliyobainika katika utafiti yalionyesha kwamba nguvu kazi ya vijana ni watu milioni 14.2 ambao ni sawa na asilimia 55 ya nguvu kazi yote, na vijana wenye ajira ni milioni 12.5 sawa na asilimia 87.8. Kwa hiyo tunaposema vijana ndio nguzo la taifa letu, na haya matokeo yameonyesha kwamba asilimia 55 ya nguvu kazi ya taifa ni vijana. Lakini matokeo haya pia yalionyesha kwamba kumekuwa na mwitikio chanya wa ushiriki katika kilimo kwa upande wa vijana. Ili matokeo yameonyesha kwamba sekta ya kilimo imeendelea kuongoza kwa kutoa ajira nyingi kwa vijana kwa kiwango cha asilimia 63.1. Kwa hiyo tunaona kwamba hali inabadilika. Zamani vijana walikuwa wanaona kama kilimo ni kazi ya wazee, lakini mtazamo unabadilika, na mimi niendelee kuwasihi vijana kwamba kilimo kikisimamiwa vizuri kinalipa, na ndio maana pia tunaendesha program kwa vijana ya vitalu nyumba ili kuwasaidia walime kilimo cha kisasa chenye tija. Ndugu wanahabari, kwa hiyo matokeo haya ya utafiti wa nguvu kazi yametuwezesha kuanza mchakato wa kufanya mapitio ya sera ya taifa ya ajira ya mwaka 2008 na mkakati wa kuzalisha fursa za ajira hapa nchini kwa kuzingatia hali halisi ya nguvu kazi kama ambavyo imebainishwa na matokeo ya utafiti uliofanyika mwaka 2021 mwezi Novemba, matokeo yakatangazwa. Ndugu wanahabari, sasa naomba nihamie kwenye eneo la masuala ya kazi na wafanyakazi nchini, na nitaanza na eneo la mabaraza ya wafanyakazi. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuhakikisha mazingira ya kazi na haki za wafanyakazi nchini yanasimamiwa ipasavyo. Mazingira ya kazi na haki za wafanyakazi nchini, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhakikisha kwamba mambo haya yanasimamiwa ipasavyo. Na katika kutekeleza mambo hayo, tumeweza kuimarisha taasisi za kazi nchini kwa kuboresha vyombo vya utoaji haki mahali pa kazi na kuwezesha upatikanaji wa vibali vya kazi kwa raia wa kigeni. Lakini pia mtakumbuka katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani tarehe 1 Mei 2021 katika jiji la Arusha, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwa taasisi zote za umma kuhakikisha kwamba zinaimarisha majadiliano pamoja katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo katika kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba majadiliano katika maeneo ya kazi yanaimarishwa, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu imeratibu uundwaji wa mabaraza 281. Imeratibu uundwaji wa mabaraza 281 ya wafanyakazi katika wizara idara zinazojitegemea, taasisi za serikali za mitaa, pamoja na kuwapatia elimu ya haki msingi za mfanyakazi na namna bora ya kuimarisha mahusiano kati ya mwajiri na waajiriwa. Na kupitia kuundwa kwa mabaraza hayo na baada ya mabaraza hayo kufanya kazi, kwa kweli imeongeza tija katika kazi kwa kupunguza migogoro isiyo ya lazima. Kwa naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi zote za umma kuhakikisha kwamba mabaraza ya wafanyakazi yanafanya kazi yao ipasavyo. Tukumbuke kwamba mabaraza haya ya wafanyakazi yameundwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuhakikishe yanafanya kazi kwa kuzingatia sheria ambazo zimeanzisha mabaraza hayo husika, na kuna hata utaratibu wa kukaa vikao kwa mujibu wa sheria ambayo imetoa fursa ya kuanzisha mabaraza ya kazi. Jambo jingine ambalo limeshughulikiwa katika kipindi hiki ni utatuzi wa kero za wafanyakazi. Na hapa kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kutatua kero za muda mrefu kwa wafanyakazi. Katika kulinda haki za wafanyakazi na kutatua kero, serikali ya awamu ya sita imefanyia kazi maombi ambayo yalitolewa na shirikisho la vyama vya wafanyakazi, yani TUCTA, wakati wa sherehe za Mei Mosi zilizofanyika jijini Mwanza mwaka 2021. Kwa hiyo yapo mengi yaliyofanyika, lakini naomba nizungumze kwa uchache mambo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa lengo la kupunguza kero na changamoto za wafanyakazi. Kwanza ni kupunguza kodi kwenye mishahara kwa 1%, yani kutoka 9% mpaka 8%. Lakini pili, kuboresha maslahi ya watumishi kwa kuwapandisha vyeo, kuwapandisha madaraja na kulipa malimbikizi ya mishahara pamoja na madeni wengine. Sote tunafahamu watumishi wa umma walikuwa wamekaa muda mrefu bila kupandishwa madaraja yao, lakini Mheshimiwa Rais ndani ya miezi miwili tu tangu aliposhika madaraka alitoa maelekezo ya kupandisha watu madaraja na kuwalipa madeni hayo, na jambo hilo limefanyika kwa kiwango kikubwa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora ameeleza katika taarifa yake. Lakini jambo jingine ambalo wafanyakazi walimwomba na Mheshimiwa Rais akaridhia ni kuongeza umri wa wanufaika wa bima ya afya. Umri ambao mtu alikuwa ananufaika alikuwa ni mpaka miaka 18. Lakini kwa hali halisi watu wengi ambao wana miaka 18 bado wanakuwa hawajapata kujitegemea, ama bado ni wanafunzi au bado wako katika vyuo hawajaweza kujitegemea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameongeza umri wa wanufaika kutoka miaka 18 hadi 21. Na hii imepunguza mzigo kwa wafanyakazi kwa sababu wao ndio walikuwa wanagharamia matibabu ya watoto ambao wana umri zaidi ya miaka kati ya miaka 18 mpaka 21. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ambalo ilikuwa ni kero kwa wafanyakazi ni ile tozo ya 6% ya kulinda thamani ya mikopo inayotolewa kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Rais ameifuta. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ameweza kufuta riba ya 10% iliyokuwa inatozwa kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu ambao walikuwa wanachelewa kufanya marejesho ya mikopo yao. Ndugu waandishi wa habari, napenda pia nizungumzie namna ambavyo hatua ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezichukua katika kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Katika kuhakikisha tunaimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwaapisha makatibu wakuu tarehe 6 Aprili 2021 alielekeza kuimarishwa kwa mfumo wa utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni, na jambo hili limefanyiwa kazi na mfumo wa utoaji vibali ulianza kufanya kazi rasmi tarehe 28 Aprili. Na kwa hakika mfumo huu wa utoaji vibali kwa raia wa kigeni umekuwa na ufanisi mkubwa sana na umepunguza kero zilizokuwepo za upatikanaji wa vibali. Kwanza, umepunguza muda wa kushughulikia maombi ya vibali kutoka siku 14 hadi siku 7.
Lakini pia kulikuwa na hatua nyingi katika eneo ambalo kulikuwa na urasimu katika Wizara ya Kazi, ni eneo la utoaji wa vibali. Kulikuwa na hatua 37 ili mpaka mtu apate kibali chake. Kwa hiyo sasa kupitia mfumo huo hatua zimepunguzwa kutoka hatua 33 hadi hatua 7. Kwa hiyo kwa ujumla mfumo huu umeimarisha uwazi na uwajibikaji na kupunguza vihatarishi vya rushwa katika kushughulikia vibali. We mtu paka apite hatua 37 mchezo, si anaweza katokea mjanja akamwambia bwana, mimi nitakusaidia kuzipunguza. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na vihatarishi vya mazingira ya rushwa kutokana na mlolongo mrefu ambao mtu alikuwa anawajibika kupitia ili aweze kupata kibali cha kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali imefanya mabadiliko ya viwango vya riba vilivyokuwa vikitozwa kwa waajiri waliokuwa wakichelewa kupeleka michango kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, yani WCF. Walikuwa wanatozwa riba kwa ajili ya kuchelewa kupeleka michango ya kiasi cha 10% ya kile kiasi ambacho wamechelewa kukipeleka kwa mwezi, 10% kwa mwezi. Na Mheshimiwa Rais amepunguza hii riba kutoka 10% kwa mwezi hadi 2% kwa mwezi. Na lengo la hatua hii ilikuwa ni kupunguza malalamiko ya muda mrefu. Kwanza, mfuko huu wa hifadhi ya mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi ni mpya, kwa hiyo wakati unaanza wafanyakazi waajiri wengine walikuwa hawana taarifa, kwa hiyo ile kudaiwa malimbikizo kwa kiwango cha 10% kwa mwezi kwa fedha anayodaiwa ilikuwa inalalamikiwa sana. Kwa hiyo hatua hii kwa kweli inaboresha pia mazingira ya ufanyaji kazi, kwa hiyo kupunguza ile malalamiko ya wafanyabiashara pamoja na wawekezaji. Lakini pia serikali imepunguza mchango kwa waajiri wa sekta binafsi ambao wanautoa katika mfuko wa fidia. Hii nilikuwa nazungumzia riba. Sasa mtu ambaye hatoi ule mchango ambao mchango ulikuwa ni 1%. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imepunguza kiwango cha uchangiaji katika sekta binafsi kutoka 1% hadi 0.6%. Kwa hiyo haya yote yamefanyika ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais Samia amelishughulikia na kuhakikisha linaimarika kwa ukamilifu ni eneo la utatuzi wa migogoro. Katika kushughulikia utatuzi wa migogoro ya kikazi hapa nchini kupitia Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA, umewekwa mfumo madhubuti wa kielektroniki wa kusajili na kushughulikia migogoro ya kikazi ambao umewezesha migogoro ya kikazi kutatuliwa kwa wakati, kwa uwazi, kwa namna ambayo ni ya gharama nafuu. Muda wa kushughulikia migogoro umepungua kutoka siku 30 hadi siku 14. Na hii ni katika hatua ya usuluhishi, lakini katika hatua ya uamuzi imepungua kutoka miezi 6 hadi miezi 3. Kwa hiyo utaona kwamba tumeweza kupunguza muda wa kushughulikia masuala ya usuluhishi na kushughulikia masuala ya uamuzi kwa takriban 50%. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na kuwepo kwa mfumo huo madhubuti wa kushughulikia masuala ya migogoro, tume imefanikiwa kumaliza mashauri 13,115 kati ya mashauri 16,600 ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kabla ya kuanzisha mfumo huu kwa mwaka, mashauri yaliyokuwa yanashughulikia yalikuwa yazidi 8,000. Kwa hiyo utaona kwamba tumeweza kuongeza idadi kwa takribani mashauri 5,000 zaidi. Tumeweza kushughulikia mashauri 13,115 ukilinganisha kati ya mashauri 16,600 ukilinganisha na idadi ya mashauri 8,000 yalikuwa yakishughulikiwa katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunayo bado mashauri kama 3,485 ambayo nayo tumewekea mfumo wa crash program ili nayo tuhakikishe kwamba yanashughulikiwa kwa wakati. Sasa kuna faida kubwa katika kushughulikia migogoro kazini.
Kwanza, ushughulikiaji wa migogoro hii umeokoa ajira kwa wafanyakazi, kwa sababu pengine mwingine alikuwa anaondolewa kazini, lakini baada ya kupeleka shauri yake CMA ikaonekana kwamba alikuwa anataka kuonewa. Kwa hiyo kupitia CMA tumeweza kuokoa ajira za wafanyakazi, lakini pia imewezesha wafanyakazi kulipwa fidia na kuweka msukumo kwa ajili kufuata sheria, kwa sababu wanapolazimika kumlipa mfanyakazi anakuwa makini zaidi katika kuzingatia sheria, kwa sababu anakuwa tayari ameshaonja machungu ya kutolipa, kutozingatia sheria za kazi. Lakini pia kumalizika kwa mashauri kumeleta mazingira tulivu mahali pa kazi kwa kuwawezesha waajiri na waajiriwa kushiriki kwa ufanisi zaidi katika uzalishaji wenye tija. Kwa hiyo badala ya kutumia muda mrefu wanalumbana lumbana, wanatumia muda zaidi katika kufanya kazi. Inakuwa faida kwa mfanyakazi, lakini pia inakuwa faida kwa waajiri. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kuhusu wakala wa afya na usalama mahali pa kazi. Wakala huu wa afya na usalama mahali pa kazi umeendelea kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha mazingira ya kazi yanakuwa ni salama kwa wafanyakazi na hayasababishi kuathiri afya za wafanyakazi. Na kutokana na kazi nzuri ambayo inafanywa na wakala wa afya na usalama mahali pa kazi OSHA, nchi yetu imepata heshima kubwa ya kupata kiti katika jumuiya ya nchi wanachama wa jumuiya nchi wanachama wa SADC, ambapo kulikuwa na nafasi ya ajira kwa ajili ya mtu kukaa kwenye dawati la SADC anayeshughulikia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Na kulikuwa na ushindani, kila nchi ilitakiwa kutoa watu watatu. Kwa hiyo ukiangalia nchi wanachama wa SADC ziko 16. Kwa hiyo jumla ya watu 48 walishindanishwa na Mtanzania ndiye aliyeshinda na kushika hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaye Mtanzania anayetuwakilisha katika eneo la afya na usalama mahali pa kazi kule SADC. Na labda niwape siri kwa nini Tanzania tulishinda. Ni kwa sababu baada walipokuwa wanafanya tathmini wakaona katika nchi jumuiya za wanachama wa SADC, Tanzania ndio nchi yenye mifumo thabiti katika kushughulikia masuala ya afya mahali pa kazi. Kwa sababu ina taasisi inayojitegemea ambayo inashughulikia afya na usalama mahali pa kazi. Ilibainika kwamba nchi nyingine unakuta kwamba ushughulikiaji wa masuala haya labda ya usalama mahali pa kazi iko kwenye ofisi ya kamishna wa kazi, masuala ya afya iko kwenye wizara ya afya. Kwa hiyo nchi ambayo ilionekana ina mfumo thabiti, lakini pia walitathmini na kazi ambazo zinafanywa. Kwa hiyo Tanzania tukaonekana tuko tunafanya vizuri zaidi, na kwa hiyo tumepata hiyo heshima ya kuwa na kiti katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na ilionekana kwamba katika kuzingatia yale masharti yaliyowekwa na Shirika la Kazi Duniani ILO kuhusiana na masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, Tanzania tunazingatia kikamilifu. Kwa hiyo hii ilituletea heshima sana kutokana na kazi nzuri ambayo inafanywa na OSHA. Na OSHA imeendelea kufanya kaguzi katika maeneo ya kazi ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuwa wanafanya kazi katika mazingira salama. Na katika kipindi cha mwaka mmoja OSHA imefanya kaguzi 96,693. Imefanya kaguzi 96,693 ukilinganisha na kaguzi 60,000 zilizofanyika kipindi kama hiki kwa mwaka uliopita. Vile vile upimaji wa afya umeongezeka kutoka wafanyakazi 125,616 hadi kufikia wafanyakazi 141,719 katika kipindi cha sasa cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Vile vile kumekuwa na ongezeko la mafunzo yaliyotolewa kuhusu afya na usalama mahali pa kazi kutoka kwa wafanyakazi 3144 hadi kufikia mafunzo kwa wafanyakazi 4586 kwa mwaka huu ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa yuko madarakani. Lakini vile vile wakala wa afya na usalama mahali pa kazi umeendelea kupunguza muda wa kutoa cheti cha usajili wa sehemu ya kazi kutoka siku 14 hadi siku moja. Yaani kwanza kama vitu vyako vimekaa vizuri, hata ndani ya saa moja tu cheti kinatoka. Lakini vile vile imepunguza muda wa kutoa leseni ya kukidhi matakwa ya sheria ya usalama wa afya mahali pa kazi, yani compliance certificate au compliance license, kutoka siku 28 hadi siku 3. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja, OSHA imeweza kuondoa tozo zenye thamani ya bilioni 35 ambazo zimeachwa, yani badala ya kuwatoza waajiri, zimeachwa katika maeneo ya kazi ili zitumike katika kuimarisha usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo hii imepunguza gharama kwa wawekezaji, lakini pia inakuwa ni kivutio kwa watu wanaofanya biashara na uwekezaji, kwa sababu wanakuwa na uhakika na usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo ina maana kwamba wanakuwa na uhakika kwamba kutakuwa na uzalishaji wenye tija, kwa sababu kama hakuna afya kazini, afya ndio mtaji. Kwa hiyo kama hakuna afya mahali pa kazi, ina maana hakuna hata uzalishaji. Kwa hiyo kwa kweli hii namna ambavyo OSHA inasimamia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi yamekuwa ni kivutio kwa wawekezaji, kwa sababu wanakuwa wana uhakika kwamba wafanyakazi wanakuwa katika mazingira ambayo ni salama. Ndugu wanahabari, naomba nizungumzie kwenye swala la eneo la watu wenye ulemavu. Kundi hili ni muhimu kwa jamii yetu, na kwa hakika Mheshimiwa Rais anapenda kuona ustawi wa watu wenye ulemavu. Na katika kipindi cha mwaka mmoja katika uongozi wake, Mheshimiwa Rais ameendelea kuimarisha huduma na mafunzo kwa watu wenye ulemavu hapa nchini. Na katika kuimarisha huduma na mafunzo kwa watu wenye ulemavu, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya mambo yafuatayo. Kwanza, imefanya ukarabati wa vyuo vya watu wenye ulemavu, na vyuo vilivyokarabatiwa ni pamoja na chuo cha Yombo kilichoko Dar es Salaam ambacho ukarabati wa bweni umefanyika, na ukarabati huo umesaidia kuongeza idadi ya wanafunzi wenye ulemavu ambao wanasoma katika chuo hiki kutoka 64 hadi 120. Lakini vile vile chuo cha Masiwani jijini Tanga kimekarabatiwa miundombinu yake ikiwemo mabweni, nyumba za walimu, madarasa, ofisi, lakini pia imewekewa uzio. Na chuo hicho kitafunguliwa rasmi mwishoni mwa mwezi huu na kitadahili jumla ya watu 96 wenye ulemavu. Lakini tuna chuo cha Luanzari kilichopo Tabora, na chenyewe kilikuwa kimefungwa. Yaani kilikuwa kimefungwa kabisa kwa sababu kilikuwa na miundombinu chakavu ambayo haifai kabisa kutumiwa. Kwa hiyo chuo hicho Mheshimiwa Rais ametuwezesha kukifanyia ukarabati na kilifunguliwa rasmi tarehe 1 Agosti 2021, na mpaka sasa kina wanafunzi 44 wenye ulemavu. Lakini ndugu zangu wanahabari, nafurahi kuambia kwamba hivi karibuni tumepokea shilingi bilioni 2 na milioni 900 kwa ajili ya kuendelea na ukarabati wa vyuo vitano vya watu wenye ulemavu. Na katika mwaka ujao wa fedha tunategemea kujenga vyuo vipya viwili vya watu wenye ulemavu. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, serikali pia imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu ikiwemo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ramani zote za majengo ambayo yanajengwa ya miundombinu ya shule inazingatia watu wenye mahitaji maalumu. Na katika kipindi cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hakika kwenye elimu amefanya mambo mengi ambayo yananufaisha sana watu wenye ulemavu. Kwanza, yamejengwa mabweni 50 kwa ajili ya kuchukua wanafunzi wenye ulemavu, na haya mabweni 50 jumla yataweza kuchukua wanafunzi wenye ulemavu 4000, na yamejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 4, ilikuwa ni katika sehemu ya fedha za Uviko 19. Lakini sote tunafahamu jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amelifanya la ujenzi wa madarasa kwenye shule za sekondari, madarasa 12,000, lakini na ujenzi wa madarasa 3,000 katika vituo shikizi vya shule za msingi, ambayo haya yote yanasaidia katika kuwapa wepesi watu wenye ulemavu kupata elimu, kwa sababu shule zinapokuwa mbali na makazi ya watu wenye ulemavu inakuwa ni vigumu zaidi kwao kupata elimu kuliko hata mtu ambaye hana ulemavu. Anaweza kamudu kutembea kilomita 5, lakini mtu mwenye ulemavu shule ikiwa mbali inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa madarasa hayo 15,000, lakini hakuishia hapo. Katika mwaka mmoja Mheshimiwa Rais amejenga shule mpya za kata 235 na anaendelea kujenga shule za sekondari maalumu za wasichana zenye uwezo wa kuweka wanafunzi 1000 kila shule, shule 10 kwa kuanzia, na amedhamiria kwamba katika kipindi chake cha miaka 5 atajenga shule mpya za sekondari za kata 1000 na atajenga shule 26 maalum za wasichana. Kwa hiyo hatua zote hizi zinasaidia kuwapa wepesi watu wenye ulemavu. Na maeneo kwa ujumla ya huduma za jamii, ukiangalia upande wa maji, yani Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi za kuhakikisha maji yanapatikana, kwa sababu fikiria mtu mwenye ulemavu kwenda kutafuta maji mbali inakuwa ni adha kubwa. Lakini pia vituo vya afya, amejenga vituo vya afya 233 ambavyo kwanza vinasaidia hata utengamano kwa watu wenye ulemavu, lakini pia anawasogezea huduma karibu. Na vile vile tumeshuhudia pia ujenzi wa barabara ili kuwapa wepesi, kwa sababu hata ukiwa na kitimwendo kama barabara haijakaa vizuri huwezi ukakitumia. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya mengi moja kwa moja kwa watu wenye ulemavu, lakini pia katika hatua zake za kuimarisha huduma kwa jamii, wanufaika namba moja ni watu wenye ulemavu, kwa sababu huduma zinapokuwa mbali wao ndio wanapata adha kubwa zaidi kuzifikia huduma hizo. Lakini vile vile katika kuimarisha utambuzi wa watoto wenye ulemavu, mwezi Disemba 2021 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ilizindua mwongozo wa utambuzi wa mapema na afua stahiki kwa watoto wenye ulemavu, na tayari nakala zimeshakuwa zinasambazwa kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwongozo huo umewezesha watoa huduma katika ngazi mbalimbali kuongeza ufanisi katika kuwabaini watoto wenye mahitaji maalum na kuwapatia huduma stahiki ili kupunguza adha au kiwango cha ulemavu ukubwani, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa na uoni hafifu. Sasa asipopata miwani mapema, anaendelea kusoma bila kutumia miwani, unaweza kukuta baadaye anaharibu kabisa macho. Lakini kama angetambulika mapema, basi hatua stahiki za kumpa miwani kwa mfano au kumtengenezea maandishi yaliyokuzwa zingesaidia kumpunguzia tatizo la kuja kuharibikiwa moja kwa moja. Pamoja na hatua hizo zilizochukuliwa, lakini ili kuhakikisha kufanikisha ufikivu wa watu wenye ulemavu kama sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 inavyoelekeza, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali imefanikisha upatikanaji wa vifaa saidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ambapo miguu bandia 317 imegawiwa kwa watu wenye ulemavu na watoto 500 wamepatiwa vitimwendo na fimbo nyeupe 60 zimetolewa kwa wasioona. Lakini vile vile serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa bima ya afya kwa watoto 100 wenye ulemavu. Ndugu waandishi wa habari, serikali imeendelea kuwawezesha watu wenye ulemavu kiuchumi kama ilivyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilitenga jumla ya shilingi bilioni 68.19 kwa ajili ya mikopo ya 10% katika halmashauri kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika fedha hizo shilingi bilioni 1.94 zimetolewa kwa vikundi 382 vya watu wenye ulemavu. Lakini vile vile kupitia fedha za Uviko 19, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwathamini vijana na kuhakikisha kwamba wanafanya biashara katika mazingira mazuri, na hususani hawa wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama machinga, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetenga kiasi cha shilingi bilioni 5 kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ndiyo Inaratibu utekelezaji wa kuanzisha maeneo ya biashara kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na maeneo hayo yatakapoanzishwa na watu wenye ulemavu pia watakuwa ni wanufaika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya kuwasaidia watu wenye ulemavu kujikwamua kiuchumi. Ndugu wanahabari, eneo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu kusimamia na kuratibu maendeleo ya vijana. Kama nilivyosema, vijana ndiyo nguzo ya taifa letu. 55% ya nguvu kazi ya taifa ni vijana. Kwa hiyo vijana ni rasilimali kubwa na muhimu kwa taifa letu katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha azma yetu ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatambua hilo, na tarehe 15 Juni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na mkutano mkubwa na vijana kule jijini Mwanza. Alifanya mkutano na vijana, kongamano kubwa ambalo alitumia nafasi hiyo kuwajulisha vijana mwelekeo wa serikali yake na mambo ambayo amekusudia kuyafanya kwa ajili ya vijana. Na mojawapo katika maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais katika kongamano na vijana tarehe 15 Juni 2021, alituelekeza tufanye mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 ili tuhakikishe kwamba inaendana na mazingira ya sasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nafurahi kuwajulisha kwamba tangu Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo hayo, wizara imechukua hatua za kuboresha sera ya taifa ya maendeleo ya vijana na iko katika hatua ambazo sasa karibu tutaanza kuwashirikisha wadau waweze kutoa maoni ili mwisho wa siku tuweze kufanya maboresho kama ilivyoelekezwa. Lakini pia tunafahamu kwamba nchi yetu inazo tunu ambazo tumekuwa tunajivunia: amani, umoja, mshikamano, na tumekuwa tukisisitiza kujenga uzalendo. Kwa hiyo ili kuimarisha uzalendo kwa vijana na Watanzania kwa ujumla, serikali imeendelea kuratibu mbio za Mwenge, ambapo pamoja na mambo mengine Mwenge wa Uhuru unahamasisha uanzishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika jamii. Na katika mwaka 2021 mbio za Mwenge wa Uhuru zilifanyika kama mbio maalum kuanzia tarehe 17 Mei 2021 zilizinduliwa Kusini Unguja Zanzibar, na baadaye kukimbizwa katika wilaya 150 za kiutawala kwenye mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na miradi 1067 yenye thamani ya trilioni 1.2 ilizinduliwa na mingine kuwekewa mawe ya msingi wakati wa kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Na miradi iliyofanyiwa kazi na Mwenge wa Uhuru iligusa sekta za elimu, maji, afya, mazingira, kilimo, ufugaji, uvuvi, barabara, utawala bora, tehama na sekta ya fedha. Ndugu waandishi wa habari, nafurahi kuwajulisha kwamba maandalizi kwa ajili ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 yako katika hatua nzuri sana. Mwenge wa Uhuru utazinduliwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 4 katika mkoa wa Njombe, na kilele chake kitakuwa katika mkoa wa Kagera tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022 unalenga kuhamasisha wananchi kushiriki katika sensa ya watu na makazi. Sote tunafahamu kwamba mwaka huu kutakuwa na sensa ya watu wa makazi. Kwa hiyo kauli mbiu ya Mwenge tumeichagua mahususi kwa ajili ya kulenga kuhamasisha watu kushiriki katika sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo kauli mbiu yetu itakuwa sensa ni mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa ili tuyafikie maendeleo ya taifa. Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa ili tuyafikie maendeleo ya taifa. Hiyo ndio itakuwa kauli mbiu yetu. Lakini sambamba na kauli mbiu hiyo, tutakuwa na kauli mbiu endelevu za kuendelea kuhamasisha watu kutotumia madawa ya kulevya, kuhamasisha kuhusiana na kuchukua tahadhari kuhusu virusi vya ukimwi, mapambano dhidi ya rushwa na masuala ya lishe.
Kwa hiyo niwasihi sana Watanzania wote, taasisi za umma na taasisi binafsi, sote tushiriki kikamilifu katika mbio za Mwenge wa Uhuru ambazo ni sehemu katika kuendeleza mshikamano na umoja wa kitaifa. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru mwaka huu utakimbizwa katika halmashauri 195 za mikoa 31. Mwaka jana tulikimbiza kwenye wilaya, mwaka huu tunakimbiza kwenye halmashauri, itakuwa halmashauri 195. Ndugu waandishi wa habari, katika kushughulikia maadili kwa vijana, serikali imeandaa mwongozo sanifu wa stadi za maisha utakaotumika katika kutoa elimu ya mabadiliko ya tabia kwa vijana yenye lengo la kuwawezesha kujitambua, kujithamini na kufanya maamuzi sahihi. Yaani kazi kubwa ni kuwafanya wajitambue, wajitathmini na wafanye maamuzi sahihi na kuweza kujiwekea malengo ya baadaye. Kwa sababu wakati mwingine kijana anaona kwamba mimi bado mdogo, sistahili kuwekewa malengo. Kwa hiyo tunaelekeza kwamba ni vizuri kuwa na malengo, na mapitio ya mwongozo huu yamekamilika katika mwaka huu wa fedha 2021/22 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwongozo huu unamtaka kijana aweze kujibu maswali matatu. Kwanza ajiulize, mimi ni nani? Ajiulize, nataka kwenda wapi katika maisha yangu? Na ajiulize, nitafikaje mahali ninapotaka kufika? Sambamba na uandaaji wa mwongozo huu, serikali imeandaa mfumo wa kitaifa wa uratibu, ufuatiliaji, tathmini na taarifa za utekelezaji wa programu ya stadi za maisha kwa vijana walio nje ya shule wenye lengo la kuweka viwango sanifu ambao kila mdau anatekeleza programu hii atapaswa kuvizingatia. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuratibu na kusimamia maendeleo ya vijana kupitia Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali imeongeza mtaji wa mfuko wa maendeleo ya vijana kutoka bilioni 6.1 hadi bilioni 7.12. Aidha, ofisi ya Waziri Mkuu imeboresha mifumo ya ukopeshaji, ufuatiliaji na urejeshaji wa mikopo. Pia katika kipindi cha mwaka mmoja, jumla ya shilingi bilioni 20.38 zimetolewa kupitia mifuko mbalimbali ya uwezeshwaji wa vijana, ambapo vijana 45,373 kutoka katika vikundi 4,035 wamenufaika na fedha hizo. Na fedha hizo ni kwa ajili ya kuwasaidia kujikwamua kiuchumi. Ndugu waandishi wa habari, ili kuhakikisha kuwa vijana wanaohitimu elimu ya juu nao pia wanashiriki katika shughuli za kiuchumi, ofisi yetu Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilitoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana 1646 katika mikoa 10. Na mafunzo hayo kwa kweli yamewezesha sana wale vijana kuanzisha kampuni zao, na kuna baadhi ya kampuni ambazo zinakwenda vizuri sana na wameweza kutengeneza ajira hata kwa wengine. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio mengine yaliyopatikana katika kutekeleza Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ni kama nilivyoeleza, kuwawezesha wamachinga kutengenezewa maeneo mahususi ya kufanya biashara, na ningependa hapa nitoe mfano wa jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma limetenga eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 16,060 na tayari ujenzi umeanza katika eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 14,205. Nilipata bahati ya kutembelea eneo hili, nimejionea kwa kweli kazi nzuri ambayo inafanyika. Ujenzi ule ukikamilika, jumla ya vibanda 2938 vitapatikana na vitajumuisha, vitatoa fursa kwa vijana na watu wenye ulemavu kupata sehemu nzuri za kufanya biashara katika mazingira yaliyo bora. Sasa napenda kuongelea kuhusiana na huduma za jamii kupitia kinga ya jamii. Ndugu waandishi wa habari, ili kuhakikisha huduma ya kinga za jamii nchini inaimarishwa na kuwafikia wananchi wengi, katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ameendelea kusimamia na kuratibu maboresho ya sekta ya hifadhi ya jamii. Kwanza, ameendelea kuhakikisha kwamba wanachama katika mifuko ya hifadhi ya jamii wanaongezeka, Na vile vile kujumuisha sekta isiyo rasmi katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amelifanya ndani ya huu mwaka mmoja ni kuondoa ile kero kwa wastaafu kuchelewa kulipwa mafao yao. Kwa kweli hapa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Na labda nizungumzie mfuko mmoja moja. Nianze na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, nieleze hatua ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya katika kuboresha mfuko huu. Kwanza katika kipindi cha Mei Mosi 2021, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwamba hataki kuona mrundikano wa wastaafu wakihangaika wamelitumikia taifa lao kwa weledi na ufanisi mkubwa, alafu wanakuwa wanazungushwa wanapostaafu kupata mafao yao. Mheshimiwa Rais alisema katika uongozi wake asingependa kuona mstaafu akitaabika kutafuta mafao yake wakati yeye alikuwa anatumikia taifa hili kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo hatua zilichukuliwa za kuhakikisha mrundikano wa madai unalipwa, na mfuko uliweza kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa kulipa madai ya takriban trilioni 1 na bilioni 150 kwa wanufaika ambao jumla ya wastaafu na wategemezi waliolipwa ilikuwa ni 51,079 na kiasi kilicholipwa ilikuwa ni trilioni 1.15. Lakini vile vile mfuko wa PSSF umelipa kiasi cha shilingi bilioni 692.38 ikiwa ni pensheni ya kila mwezi, na kiasi hicho ni sawa wastani wa bilioni 57.7 kila mwezi, na zinanufaisha wastaafu 147,459 kwa mwezi. Na kiasi hiki cha fedha wastani wa shilingi bilioni 57.7 kwa mwezi zinalipwa tarehe 25 ya kila mwezi bila kukosa. Tarehe 25 ya kila mwezi bila kukosa. Kwa hiyo hadi kufikia mwezi Februari 2022 mfuko umekamilisha kulipa madeni yote yaliyokuwepo ya muda mrefu. Lakini labda watu watasema kwa nini sasa madeni yalikuwa hayalipwi? Manake kama rais ametoa maagizo alafu madeni yamelipwa, watu watajiuliza sasa kumbe kwa nini walikuwa hawalipi madeni yao? Mheshimiwa Rais hakutoa tu maagizo, amewezesha maagizo hayo kutekelezeka. Kwa hiyo katika hatua mojawapo, kitu kilichokuwa kinakamisha PSSF ni uwepo wa madeni ambayo yalikuwa sasa yanadhoofisha uwezo wa mfuko kuweza kulipa madeni wanayodaiwa. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuta deni la muda mrefu la tangu mwaka 99 lenye thamani ya shilingi trilioni 4.6, na Mheshimiwa Rais ameshatoa trilioni 2.17 kama hati fungani kwa ajili ya kupunguza deni hilo ambalo kwa kweli ni la muda mrefu, lilitumika, ni fedha zilizotumika kuwalipa wanachama ambao hawakuwa wamechangia kabla ya mwaka 99. Maana uchangiaji ulianza mwaka 99, lakini mfuko ulilipa na watu ambao hawakuchangia. Kwa hiyo serikali ndio ilitakiwa itoe hizo fedha, zilikuwa tangu mwaka 99 hazijatoka. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuja ndani ya mwaka mmoja ameweza kutoa trilioni 2.17. Hii imeweza kuimarisha sana uhai wa mfuko wa PSSF. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Vile vile amelipa deni lililotokana na uwekezaji la shilingi bilioni 200 ambalo yeye alikuta kuna deni la bilioni 431, lakini katika mwaka huu mmoja ambao amekaa madarakani amekwisha lipa bilioni 200. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja mfuko wa PSSF umeweza kusajili wanachama wapya wapatao 21,461 ambao ni ongezeko la asilimia 116 ya lengo la kusajili wanachama 18,384. Naomba nizungumzie mfuko wa NSSF. Ndugu waandishi wa habari, katika kuhakikisha wafanyakazi wanapata maslahi na haki zao za mafao, mfuko wa NSSF nao umeongeza kasi ya kusajili wanachama. Na katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, mfuko wa NSSF umesajili wanachama wapya 85,238, sawa na ongezeko la asilimia 19 ikilinganishwa na wanachama wapya 155,192 katika kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita. Na kati ya wanachama hao, wanachama 153,119 ni wanachama wanaotoka katika sekta isiyo rasmi na wanachama 32,163 wanatoka katika wanachama 153,119 ni kutoka katika sekta iliyo rasmi na hawa wengine 32,169 ni sekta isiyo rasmi. Lakini mfuko wa NSSF umeweza kuandikisha waajiri wapya 1605 na kufanya idadi ya waajiri kufika 34,049. Kwa hiyo hilo ni ongezeko la asilimia 4.9. Na katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mfuko wa PSSF umekusanya jumla ya shilingi trilioni 1.12, na hili ni ongezeko la asilimia mfuko umekusanya shilingi bilioni 1 ni trilioni, umekusanya trilioni 1.12 sawa na asilimia 5 ya michango ya shilingi trilioni 1.75 iliyokusanywa katika kipindi hicho mwezi Februari 2021. Lakini vile vile mfuko wa NSSF umefanya mapitio ya mpango wa uchangiaji wa hiari ili kuvutia wanachama wapya kutoka katika makundi mbalimbali ikiwemo pamoja na vijana waendesha bodaboda, waendesha bajaji, kina mamalishe, wanavyuo, wakulima, wavuvi na watu wengine katika sekta isiyo rasmi. Na hii yote inaongeza wigo wa wanachama na mafao yanayokidhi mahitaji ya makundi hayo. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi nilishaeleza, lakini labda tu jambo jingine la kuongezea kutoka kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni kwamba umeboresha mafao ya fidia kwa wafanyakazi, ambapo serikali imeongeza kiwango cha juu cha fidia kutoka milioni 3,685,852 hadi kufikia milioni 8,400,000 kwa mwezi. Na ongezeko hilo limekuwa faraja kubwa sana kwa wafanyakazi na waajiri nchini na linachangia kupunguza umaskini kwa wategemezi na wafanyakazi wanaofariki kutokana na kazi. Matumizi ya teknolojia. Ndugu waandishi wa habari, kwa kweli matumizi ya teknolojia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyasisitiza sana, na hata katika hotuba yake bungeni alizungumza sana kwamba sasa hivi dunia inakwenda katika mapinduzi ya 4 ya viwanda, na akasema kwamba asingependa kuona Tanzania inaachwa nyuma. Kwa hiyo ameendelea kusisitiza matumizi ya TEHAMA, kujenga ujuzi wa watu wetu, kutengeneza mifumo, lakini pia na matumizi ya TEHAMA kwa ujumla ili kuleta ufanisi katika maeneo ya kazi. Na Wizara ya Kazi haijabaki nyuma, tumetengeneza mifumo mingi ya kuwezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa mfano, tuna mfumo wa usalama na afya mahali pa kazi ambao kama nilivyoeleza umeleta sana ufanisi katika kushughulikia ile kutoa leseni pamoja na usajili. Lakini pia mfuko wa PSSF umekuja na PSSF Kiganjani ambayo kupitia simu ya mkononi inawezesha wanachama wake kuweza kupata taarifa zao na kuweza kuwasiliana na ofisi bila kulazimika kwenda ofisini. Lakini pia mfuko wa PSSF umesimika mfumo wa TEHAMA ambapo kwa sasa 90% ya huduma zinazotolewa na PSSF zinatolewa kidijitali. Lakini mfuko wa fidia kwa wafanyakazi nao pia una mifumo ya TEHAMA ambayo inasajili waajiri kwa njia ya mtandao, lakini pia umeunganishwa na mfumo wa serikali wa malipo ambapo inawezesha sasa ile michango ambayo inatoka kwa ajili kuwasilishwa kwa njia ya mtandao. Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuelewa kwa ufasaha kazi nzuri aliyofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kufanya hata maswali yamekuwa mawili tu. Swali la kwanza dada yangu kutoka gazeti la Mwananchi kuhusiana na lengo la serikali la kuunganisha mifuko. Ni kweli uko vizuri, unafuatilia mambo yanayoendelea serikalini. Mifuko hii ya uwezeshaji wananchi kiuchumi iko takriban mifuko 40. Kwa hiyo sasa imekuwa uratibu wake kidogo inawachanganya walengwa. Kwa hiyo ni kweli serikali iko katika hatua ya kuunganisha mifuko hiyo, na kazi hii inaratibiwa na Wizara ya Biashara na Uwekezaji. Kwa hiyo lakini tunafahamu kwamba inafanyiwa kazi kwa sababu nami katika wizara yangu kuna mfuko na nafahamu kwamba kuna mazungumzo ya namna ya kuiunganisha. Kwa hiyo naamini kwamba serikali itakapokuwa tayari itatoka kwa umma kueleza namna ambavyo mifuko hii imeunganishwa. Swali la pili tena kutoka kwa dada yangu wa Star TV, anauliza kwamba serikali ina juhudi gani za kuhakikisha usalama mahali pa kazi kwa watu walioko katika mfumo usio rasmi. Naomba nikwambie ndugu yangu kwamba wakala wa afya na usalama mahali pa kazi unafika hata katika sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo huwa wanakwenda kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ya shughuli zinazofanyika. Mimi mwenyewe siku nilivyotembelea ofisi za OSHA, sikio nilikuta walikuwa wanatoa elimu kwa watu wanaobeba mizigo. Ni ajira isiyo rasmi, lakini wanawafundisha kama ni kitu kizito ushikeje ili usijiwekee riski ya kuumia. Lakini pia huwa kunapokuwa na sherehe za kitaifa, nikitoa mfano katika kipindi cha Mei Mosi 2021, OSHA walikuwa katika viwanja vya Mei Mosi na walikuwa wanatoa elimu kwa wafanyabiashara wa Mwanza ambao walikuwa wanashiriki katika kutoa huduma mbalimbali kukidhi ile idadi kubwa ya watu ambao wameenda katika Mei Mosi. Kwa hiyo wanafika kwa bodaboda, wanafika kwa mamalishe, wanafika kwa wabeba mizigo na wanafika katika sehemu nyingine kadri inavyohitajika. Kwa hiyo kama kutakuwa na eneo ambalo mnaona kwamba OSHA waelekeze nguvu zaidi, kwa sababu wanafika pia katika sehemu isiyo rasmi, tutawaelekeza waweke nguvu, lakini utaratibu uliopo ni kwamba wanafanya katika sekta iliyo rasmi na isiyo rasmi. Naomba ndugu zangu waandishi wa habari nimalizie kwa kumshukuru sana tena kwa dhati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hakika Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Hapa nimeongea kwa sababu ya muda limiti, lakini mambo ambayo ameyafanya yako mengi kwenye sekta ya kazi, ajira ya vijana na watu wenye ulemavu, lakini na katika sekta zote nchini. Tunamwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tangu alivyoapa kushika nchi hii hajapumzika. Yupo kazini usiku na mchana, yuko kazini kila siku. Unamwona leo anafanya hili, leo anafanya lile, ili mradi kuhakikisha mambo yanaenda. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mafanikio makubwa ambayo nchi yetu imeipata katika kipindi cha mwaka mmoja. Tunamshukuru sana kwa kuendelea kuimarisha mifumo ya utendaji kazi katika sekta ya umma na sekta binafsi, lakini pia tunamshukuru kwa kuendelea kuwathamini vijana wa taifa hili ambao ndio nguvu kazi muhimu katika taifa letu. Tunamshukuru sana kwa kuendelea kutoa huduma stahiki kwa watu wenye ulemavu na kuimarisha huduma za jamii ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata unafuu katika kupata mahitaji yao. Lakini kipekee naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, na nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mimi niko katika ofisi yake. Hakika watu hawa wawili, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamekuwa ni nguzo muhimu katika utendaji kazi wangu, kwa sababu wamekuwa wakinipa miongozo ambayo inaleta tija katika utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo nawashukuru na nitaendelea kujituma na kutekeleza maelekezo yote ya serikali kama ambavyo yameainishwa katika ilani ya uchaguzi, mpango wa maendeleo na maelekezo mengine ambayo yanatolewa na viongozi wetu kutokana na nyakati mbalimbali. Kwa hiyo mwisho, lakini si kwa umuhimu, niwashukuru sana ninyi ndugu zangu waandishi wa habari. Mnafanya kazi kubwa sana katika kuhabarisha umma na mnafanya kazi kubwa sana kwa kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kipekee kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kuendelea kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Na kufanya kazi kwao kwa bidii kunachangia sana katika ustawi wao wenyewe binafsi, lakini na ustawi wa taifa letu. Nitoe wito kwa Watanzania wote tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili taifa letu liendelee kupiga hatua katika maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na hata maendeleo ya kisiasa.
Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na ninawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.